Shogangu, choo chako nacho uwe una deki kinavyokuambia, choo kimegaga da.
Taratibu basi shoga yangu, nawe utakuja kuanguka.
Mpaka nitaka kupata uchungu huku huku.
Ushapima lakini hicho kipimo eh?
Nishapima shogangu, nishamaliza kazi.
Ah.
Nishamaliza kazi ndugu wangu.
Afadhali.
Kipimo hiki hapa shogangu, kazi nishamaliza shogangu, kazi nishamaliza hiki hapa.
Umepima
Wewe ukishamaliza tu kazi yako nitumie hela yangu. Sitaki mbwa baba, sitaki ubabaifu.
PUNGASESE mistari miwili.
Mistari miwili.
Ah, yani hapa akija anamwambia mimi ni mjamzito, nimepima.
Nyonga zinakaza. Eh?
Pole pole shoga yangu, pole jamani. Hichi kipimo ndugu yangu hapa pambe.
Hapo pambe.
Shughuli umenifanyia.
Ndio.
Akija hapa kwanza siingie ndani, naweka hapa pa akija afu nimuonyeshe.
Basi sawa, mimi kama nilivyokuambia, wewe ukishamaliza kazi yako nitumie hela.
Vaa mlaki ndugu yangu, nitakumalizia hela iliyobaki asije akakukuta hapa. Fanya kwenda msafara.
Lakini ndugu wangu wewe bwana nakupenda, eh? Maana mapenzi kama ushuzi shogangu, ukilazimisha utajinyea. Wewe bwana nakupenda.
Ananipenda hatari hivi ninavyokuambia, anataka anikabidhi hati zote za nyumba na akinikabidhi tu nauza piu.
Umemloga nini?
Ah, kumloga wewe mimi sio majaliwa yangu, mapenzi tu ndugu wangu. Taratibu basi, jua ukazalia hapa bure, mie kaeka gisi.
Nyonga shoga yangu, nyonga zinakaza.
Ah, dada mbaya. Basi ukizaa huyo mtoto wa kike umuite Kitutu.
Nimwite kitoto kwa mwenda wazimu, sitaki msiba huo shoga yangu. Hata msiba huo siutaki. Baadaye bwana.
Yaani kupata hiyo kiliangabose mbona tutakoma, wakuzaa utakuwa wewe. Mida ya maigizo, mida ya maigizo imefika. Hey.
Mke wangu.
Bora umefika. Salama.
Vipi tena?
Hivi Chomi, si unajua mimba changa?
Pole, pole.
Asante.
Nimekwambia hospitali uende, umeenda?
Sasa nimefanya kama ulivyoniambia. Hospitali nimeenda, lakini kuna nesi wangu amenishauri. Wameniambia hospitali siku hizi unajua mambo mengi. Kwa kaniambia ninunue kipimo tu. Hichi kipimo kinaonyesha kila kitu. Unajua hichi kipimo ukiwa hauna mimba kinaonyesha mstari huu.
Eh. Mmoja.
Lakini ukiwa na mimba kinaonyesha hii.
Mistari miwili.
Haya mume wangu, hii mistari mingapi?
Miwili. Yes.
Na mimba.
Asante. Da, umeniheshimisha.
Eh?
Ah, umeniheshimisha. Asante Mungu. Da.
Nakupenda jamani.
Ah, nakupenda pia.
Sasa fanya kuandaa zile hati basi.
Nimefurahi. Mapema nakukabidhi hata leo.
Unanikabidhi nyumba?
Nyumba, mashamba yale, ile duka la pale ile na ukabidhi.
Asante.
Mapema sana.
Asante.
Na leo usipike. Nakupikia mimi leo. Nakupikia.
Basi niulize, nataka hilo ndo swali nilikuwa nalisubiri.
Nakupikia kila kitu. Unataka nini kwa leo?
Si unajua mambo ya mimba changa, kichefuchefu nini?
Ehe.
Hapa leo najisikia kula chipsi.
Ehe.
Unikaangie na nyama, utie ndimu tu nyingi.
Ehe. Ehe.
Alafu na sausage.
Leo lazima nitakwenda.
Unaenda
Kitutu, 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 kitutu. Pesa hujanitumia mpaka sasa hivi, simu hushiki na uliniambia pesa yangu unanitumia jioni. Jua linazidi kuzama ninavyokuambia. Kinywa kwa kipimo wewe bwana bado hujampa.
si unajua ndo
Nini bwana wewe? Mimi nachomoa betri, nachomoa betri. Maana mimi kukaa na kitu rohoni ndio kitu ambacho nilichoshindwaga. Maana maisha yenyewe siku hizi yanaenda rahisi nakwambia kama kiberenge.
niko
Wewe baba bwana wewe, tulia wewe hasili wa roho fisadi wa Israeli. Nisikilize wewe baba. Huyu hana cha mimba, hana cha kijusi. Hata iko kipimo cha chokupa. Iko kipimo ni cha kwangu mimi. Mimi ndio nina mimba tena na mimba miezi 5.
Tapima yeye, mke wangu una mimba una mimba?
mimba nayo.
Mke wangu una mimba una mimba?
Mimba nayo.
Ah, umesikia?
Mimba itolewe wapi uzao wenyewe?
Umesikia?
Hana cha mimba, hana chochote. Mimi ndio nina mimba, iko kipimo cha kwangu. Wewe uzao utolewe wapi huyu?
Mke wangu una mimba una mimba?
Ah, mimba imeharibika siku sasa hivi.
Imeharibika?
Nahisi kama imeharibika.
Imeharibika?
Tumbo.
Bwana kuna nisikilize. Huyu hana cha uzao. Niangalie mimi mali safi, eh? Mdada mwenye uzao wangu, sina harara, sina misukosuko. Baba nisikilize basi. Hii mimba yangu mimi haina baba. Simjui baba mtu. Mimi mdangaji. Cha kufanya wewe ichukue, wewe mimba mimi nakupa ichukue kama ya kwako tu.
PUNGASESE unaongea nini?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Si uingie ndani, ondoka kwenu.
Mume wangu, lakini mimba.
Ondoka kwenu.
Basi uende, kwenda bwana, kwenda una uzao. Pita una uzao bwana wewe, abedashuumolodoilide. Bwana go! Go una uzao. Babangu. Mdada mwenye uzao wangu nimemchukua bwana. Babangu. Mimba ya kwako hii.
Inimba umesema mimba yangu.
Mimba haina baba, mimi malaya, mimi malaya, mimba hii haina baba.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo nakukabidhi.
Ah, twende. Twende nikabidhi nyumba hii, twende nikupe nyumba hii wewe.
Hatari na
Twende nikupe nyumba. Mdogo mdogo basi na wewe utazaa hapa.
mimba imejipa.
PUNGASESE, punga. PUNGASESE, punga.